Kova, kamanda mstaafu, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Simba. Kwa hiyo yeye lazima atakuwa ni mshabiki wa Simba. Unazungumziaje game ya leo?
Mimi naona timu zote zimecheza kistaarabu. Kila timu imecheza kiwango cha juu, isipokuwa Yanga walizidiwa kwa sababu nadhani walikuwa na pressure kubwa ya kwamba lazima washinde kombe hili, kwa sababu kombe hili ndio lingewasaidia kucheza mchezo ya kimataifa, kombe la shirikisho. Ile pressure yao Simba wakacheza kwa kurelax. Lakini nilichoona leo Simba walivyofanya, wamecheza mchezo ambao sasa unatakiwa ndio wakienda kucheza na timu za nje katika makombe ya Afrika, basi wacheze kiwango hiki cha kujiamini kiasi hicho. Wasipunguze, wasiogope majina ya timu, si Mazembe, si nani, no Esperance, wasiogope, wacheze.
Tumemwona mtu ambaye aliwapa maumivu kwenye mechi iliyopita, Morrison, anaondoka nje. Wewe kama ukiwa mwenyekiti wa maadili wa klabu ya Simba, unalizungumziaje hili lililotokea kwa Yanga, mchezaji kuondoka nje na mwisho wa siku kuishia kuondoka bila timu?
Kusema kweli mimi siwezi kuongelea sana matatizo ya club, lakini mimi ni mwenyekiti wa maadili na nidhamu. Simba huwezi kukuta nidhamu ya namna hiyo. Simba kuna maadili, wachezaji wana nidhamu, wana maadili, na ndio maana waweza kucheza mpira mzuri kama ulivyoona. Kwa hiyo naamini kwamba wakicheza sana Namungo katika fainali, naamini kwamba watacheza, itakuwa ni kumalizia tu kazi.
Asante sana kamanda.
Asante.
Akiwa anaondoka uwanjani ni mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu ya wekundu wa Msimbazi Simba.